Chagua ni uchache wa ulichonacho au kichache ulichonacho sio kizingiti cha maisha, cha mafanikio ya maisha yako. Kichache ulichonacho au uchache wa kile ulichonacho sio kizingiti katika mafanikio ya maisha yako. Katika aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anatuonyesha kati ya pande mbili, majeshi mawili ya Talut na Jalut. Waumini au wafuasi wa Talut waliambiwa wasinywe maji katika mto isipokuwa ni kupiga tama tu, sio kunywa mpaka kushiba. Lakini wengi wao walikunywa na mpaka wakavimbiwa. Mwisho walipovuka katika ule mto kwenda kupigana, walipoliona lile jeshi la maadui ni jeshi kubwa, lina silaha mzito mzito, wakaanza kusema la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, kwa kuwa sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuwezi kupambana na jeshi la Jalut. Hili neno la taqata lana ndilo neno ambalo nimelilenga katika hizi aya mbili ambazo nimezisoma. Kwa maana kwanza wao walikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakanywa maji. Pili, walipoliona lile jeshi ni kubwa, jeshi lina silaha mzito mzito, walikufa moyo mapema, wakasema kwa kuwa sisi hatuna uwezo wa kupambana na jeshi kubwa kama hili. Na tukirudi kuangalia katika Qur'ani, kuna aya kadhaa ambazo zimekuja kueleza pia matatizo kama haya. Na haya matatizo yanatokea kupitia njia mbili, kwa sababu mara nyingine si kwa kuwa hili jambo ni mtu ameliwaza kwenye fikra au limepita katika moyo wake, la, ni kutokana na uhalisi wa lile jambo au wa lile tukio ambalo wanataka kupambana nalo. Kwa sababu mtu anapokuja kuangalia yule mtu anayepambana naye au lile tatizo analopambana nalo au lile jambo analotaka kulifanya akaliona ni kubwa zaidi ya uwezo wake, hapa ndio linakuja hili neno la taqata lana. Kwa sababu wengine ni kama nilivyosema, ni aina mbili. Wengine si kwa kuwa hili jambo limemzidi kiuwezo au kinguvu au kihesabu, la, wengine kazi zao ni kuwavunja moyo wengine, na hii likitumika sana kwa wanafiki. Na ndipo hii aya katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana 'awratun wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Hawa watu aina ya pili ni watu kazi zao ni kuvunjana moyo. Walikiwaambia waumini, kwa kuwa nyinyi leo hamuna chenu, hamuwezi kufanikiwa, hamuwezi kufaulu kwa sababu hamuna nguvu kama nguvu walizonazo maadui watakaopambana na nyinyi. Ehe, suluhisho nini? Suluhisho, rudini zenu Madina mukae, au farji'u, rudini Madina. Si kwa maana rudini Madina, rudini katika ule ukafiri muliotoka mukaingia katika Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu la muqama lakum, yani mutakuwa hamuna nafasi, hamuna tena jambo lolote munaloweza kulitegemea. Ehe, kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo murudi tena katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ili hili jeshi la mushrikina likishinda itakuwa na nyinyi pia muna nafasi, kwa sababu pia na nyinyi mumerudi katika ile dini kabla Mtume sallallahu alaihi wa ali hajashinda au hajashindwa. Sasa na ndio Sheikh Makarim Shirazi hapa anasema khulasatul amr annakum la taqdiruna ala amali ayi shay'in fi muqabili jahafil al-a'da, kwa sababu hawa wana nguvu, wana hisabu ambayo ni silaha mzito kutuzidi sisi, kwa hiyo hamwezi kupambana nao.
Nyinyi rudini nyuma, au rudini murudi kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa watu wabaya au hawa mushrikina watakaposhinda, nyinyi pia mutapata nafasi, hawatowatupa kwa sababu ni watu wenu. Lakini mukibaki na Mtume sallallahu alaihi wa ali, mukishindwa, basi mtakuwa hamna chenu, hata Madina hamtoweza tena kurudi. Ndipo wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wao wakaenda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wa ali, kumwambia kwa kuwa ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu ziko wazi, nyumba zetu adui anaweza wakati wowote kuvamia na akazidhuru familia zetu. Kwa hiyo si tunakuomba ya Rasulullah utupe nafasi twende tukazilinde familia yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa si kwa kuwa nyumba zao ziko wazi, la in yuriduna illa firara, wao walikuwa wanataka kukimbia, na hili ndilo lengo la nani? La munafiqin. Kwa sababu hao munafiqin kazi zao wao ni kujaribu kutaka kuvunja moyo waumini, na si mara moja si mara mbili, yametokea mara kadhaa mambo kama haya, ili wao kutaka kuwavunja moyo waumini, ili waumini warudi nyuma wasiende katika mapambano. Na ndipo pale wakikaa na waumini wanawaambia inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Lakini wanaporudi kwa makafiri wenzao wanaambia la kunna nastahzi'u bihim, sisi tulikuwa tunafanyia stihizai tu, si kweli hatuko na wao, si tuko na nyinyi. Kwa hiyo hizi aya mbili ambazo nimetangulia kuzisoma inayozungumzia kiswa cha Jalut na Talut, na aya ambayo inazungumzia wanafiki. Hizi aya zote mbili zinalenga kuonyesha kwa kuwa katika umma hawa watu aina mbili hawakosekani. Watu ambao wanaangalia uhalisi wa mambo yalivyo, wanaangalia matukio yalivyo, wanaona kweli hili tukio ni kubwa, hili tukio limenizidi kinguvu, kihesabu, kwa hiyo mimi siwezi kupambana nalo. Wanakufa moyo. Hii ndio ile wanasema thaqafatul ihbat, alhazima nafsia. Huu ni ugonjwa, huu ni ugonjwa unahitaji kutibiwa, kwa sababu uchache wa hisabu, uchache wa idadi au uchache wa kile ulichonacho sio sababu ya kukufanya wewe urudi nyuma, kwa sababu kuna visa chungu mzima. Hii aya yenyewe niliyotangulia kuisoma, waumini mwisho walisema nini? Aya ya Talut, kwa kuwa la ni wangapi walio wachache wamewashinda waliokuwa na nguvu na waliowazidi kihisabu kwa kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao nguvu zao wamemtegemea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi asema, ukiziangalia hii aya inayowazungumzia wanafiki inakupa picha moja mzuri sana. Kwanza inakupa picha kuonyesha hawa wanafiki siku zote wao nafsi zao ni nafsi chafu, nafsi ambazo haziwezi kufanya kitu chochote. Na ndio hata yule raisi wa Ansar alikwenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa kuwa ya Rasulullah, hao ni waongo, ni tabia yao. Wakati wowote tunapoingia katika mapambano, wao wanakuja kuomba udhuru kwa kuwa la kuna hili, kuna tatizo lile. Kwa sababu gani? Lengo ni kukimbia. Sasa ndio Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi anasema huu ni ugonjwa ambao unawapata wanafiki, na sio wanafiki kama wale wanafiki tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kila zama hawa watu hawakosekani, kwa maana ni watu ambao wao wana nafsia, zile nafsi ambazo kwanza ni chafu, nafsi ambazo zinahitaji kutibiwa, nafsi ambazo time zote zinaangalia ule uwezo wa upande wa pili, kisha zinavunjika moyo, zinaona kwa kuwa sisi hatuwezi kufanya chochote, sisi hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu kwa sababu upande wa pili umetuzidi, au jambo tunalotaka kulifanya ni jambo kubwa zaidi ya uwezo wetu. Na ugonjwa wa pili ambao Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi anasema ni hii inhiyaruhum wa suqutuhum wastislamu. Kwa sababu iwapo mtu atakuwa kweli ameshakubali kwa kuwa yeye ameshindwa, amezidiwa, Hana uwezo. Ehe, natija yake ni nini? Alistislam. Kwa maana ndipo pale mtu anakuja ananipokonya changu ambacho ni changu na kila mmoja anajua ni changu, kisha ananiambia njoo tukae kwenye meza tufanye mazungumzo. Na ndipo ulimwengu leo unavyoendelea, sio? Changu amenipokonya na umma wote na ulimwengu mzima wanajua kwa hiki ni changu, lakini madamu nimekubali na nimeridhika na nimetulia kabisa, sipambani kutaka kukirudisha kile changu. Hapa ndo wanasema ile al-istislam, kwa maana mimi nimekubali kuendeshwa na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kile watakachoniamulia wao ndicho mimi nitakachokubali. Ndipo pale tukikaa kwenye meza tutaambiwa basi tugawanyiane nusu nusu, au tuachie hao waishi. Wewe utakuwa waishi chini ya utawala wao, chini ya uongozi wao, chini ya sheria zao na kanuni zile wanazozitaka wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimesalimu amri. Na huu ndio ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao unahitaji kutibiwa. Na ndipo Said Muhammad Taqi al-Mudarrisi ana maneno yake, anasema hawa munafikina walipokuwa wanawaambia waumini, rudini nyinyi hamna chenu, hamwezi kufanikiwa, hamwezi kuwashinda hawa. Anasema hii ni hatari ambayo inawasibu au inaupata kila umma. Umma gani? Ule umma ambao umekosa imani ya kujiamini na kuona kwa kuwa sisi tunaweza kuendesha mambo yetu. Kwa sababu ikiwa jamii yoyote, umma wowote utakuwa una hii fikra ya kuwa la taqata lana, basi ni lazima mwisho umma kama huu au jamii kama hii itakubali mambo yao yanayowahusu wao, matatizo yao ambayo yanastahiki wao wayatatue, watasubiri wengine wayatatue, watasubiri mambo yao wengine wawaamulie. Kwa maana watakuwa hawana tena uwezo wa kuweza kufikiria, hawana tena uwezo wa kuweza jiamulia, hawana tena uwezo wa kuweza kutetea chao na hali ya kuwa wanakubali kwa kuwa ni chao. Ndio ule mfano wa punda mimi siku zote ninaupiga, ambao ameupiga Said Muhammad Hussein Fadhlullah, kwa kuwa yule anasema himaru hakim, yule punda wa hakim ambaye yeye alikuwa anajua kwa kuwa huyu aliyempanda ni punda, lakini hajijui kama ni punda. Na ndio yeye alikuwa siku zote anaamini kwa kuwa mimi kweli ni punda, lakini aliyenipanda ni punda kuniliko mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni punda na ninajijua kuwa ni punda, lakini aliyenipanda ni punda na hajijui kama ni punda. Sasa siwaona, huu ndio ule ulimwengu, na ndio hata kile kisa kinachotolewa cha wale simba waliokuwa wanakimbia kutoka msituni walipopambana na twiga, twiga wakashangaa, wakawauliza tatizo ni nini? Simba wakawaambia tatizo kumetolewa hukumu kwa kuwa kila pundamilia atauliwa. Sasa twiga akashangaa akamwambia, nyinyi simba sio pundamilia, kwa hiyo nyinyi hii hukumu haitowapata. Hii ni mifano mara nyingine ni ya kuchekesha, lakini inaeleza uhakika na uhalisi wa maisha tunayoishi. Akaambia la, ni kweli tunakubali kwa kuwa sisi sio pundamilia, lakini tatizo aliyepewa hii kanuni kuitekeleza ni punda, na tunajua punda anavyoendesha mambo. Kwa hiyo wao ilikuwa badala ya kupambana na ile sheria iliyowekwa, kwa sababu wao ndio waume ndani ya jangwa, sio ndani ya pori, lakini wao wakaamua kukimbia. Ndio hii la taqata lana al-yawm bijaluta wa junudi, kwa maana sisi hatuna uwezo tena kupambana na jeshi la Jalut, au kimbieni, la muqama lakum. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao unahitaji kutibiwa, na ndipo kuna baadhi ya wasomi wanasema, we mfano ukiangalia, tuchukue baadhi ya matukio ambayo ni muhimu yametukia au yametokea katika maisha yetu, na yeye amepiga mfano baada ya Amerika kuivamia Iraq. Kuna matukio kadhaa yametokea, na matukio kama haya karibia media zote yaliyozungumza matukio kama haya, Na yalionyeshwa matukio yaliyotokea katika gereza la Abu Ghraib. Nafikiri kwa wale waliokuwa wakifuatilia hizi habari wanaweza kuyaona na kujua haya matukio yalikuwa yana uzito kiasi gani. Ni matukio kwanza, walikuwa wale wafungwa au mateka waliofungwa katika gereza la Abu Ghraib walifanyiwa kila aina ya unyonge na udhaifu ndani, mpaka raping, mambo machafu machafu yalikifanywa. Kisha isitoshe zilirekodiwa zile picha na zikaonyeshwa. Ati Wizara ya Ulinzi ya Amerika ati ikadai kwa kuwa ni jambo halikustahiki lifanywe, na wakadai wanafuatilia. Lakini mwandishi asema hebu tuangalie lengo la hizi picha, kwa nini media wakazirusha? Je, ni sutfa imetokea? Kwa sababu sio tunavyosema kama sisi mara nyingi tuna maneno tunayatumia tunasema ni bahati mbaya. Kweli ni bahati mbaya, sutfa au la, ni mambo yamepangwa. Yeye asema hakuna sutfa, ni jambo limepangwa. Kwa sababu gani? Lengo asili au lengo halisi ni kutaka kuwavunja moyo wale watakaopambana na Muamerika, kuwaonyesha kwa kuwa nyinyi leo mkisimama kutaka kupambana na sisi tutawafanya kama tulivyowafanya hawa. Ndio ile walitaka kufanya nini? Ile alhazima nafsia, alihbatu nafsi, kwa maana nyinyi msiwe tena na uwezo wa kusimama kupambana na sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni jeshi lenye nguvu, tuna silaha mzito mzito, tunaweza kufanya chochote chochote tunachotaka, na nyinyi hamuwezi kutuzuia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni maksudi, walizirusha zile katika media zao na media zetu tukazichukua pia picha kama hizi. Na ndipo hapa kuna hatari moja kubwa sana. Sisi mara nyingine unakuta mtu amekutumia ni clip au ni picha, kisha anakwambia ni muhimu Waislamu wote iwafikie picha kama hii, au waungwana wote wafikiwe na picha kama hii. Kwa sababu gani? Ni idhilali hawa maadui wanatufanyia, ili kila mtu aone madhila wanayotufanyia. Sisi tunafikiria kwa kuwa tunaupiga vita ule udikteta au tunapiga vita haya madhila. La, sio kwa kuwa tunapiga vita, tunazimaliza zile nafsi ambazo ni dhaifu, kwa sababu hii sio njia ya kupiga vita. Hii ndiyo njia inayotumiwa na media kuzimaliza zile nafsi zinazotaka kupambana. Na ndipo haya maneno siku zote nayasema, Imam Khomeini baada ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani alikuwa na maneno yake akiyatumia kila leo, na kuna sehemu nyingi wale waliokwenda Irani watapata zimeandikwa ma mitawanim, sisi twaweza, twaweza. Yani alikuwa anataka kuivunja hii la taqata lana la muqama lakum, ni lazima uiondoshe katika nafsi za waumini, katika nafsi za umma hii tuiondoshe, ndo tutaweza kupiga hatua mbele, ndo tutaweza kwenda na tutaweza kweli kuyasimamia mambo yetu kama umma, kama jamii. Hatutosubiri mwingine atuendeshe mambo yetu. Na hii siasa haikuanza leo. Hii siasa ilianza kuanzia wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na mpaka leo bado inaendelea. Hebu tuchukue mfano mdogo. Al-Imam al-Hussein alipokuwa anatoka ataka kwenda Karbala au ataka kwenda Al-Kufa, wale aliopambana nao walikuwa wakimwambia nini? Kwa kuwa huna uwezo wa kupambana na jeshi la Yazid, ana jeshi kubwa, ana nguvu, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni ile ile hisabu tukaisema, ni hisabu mtu anaangalia alwaqi, anaangalia kweli mazingira yalivyo, kisha anamwangalia na Alimamu Hussein alayhi salamu yuko na watu ni idadi ya vidole, atapambana vipi na watu hawa? Siona, hii ndio ile hisabu kuwa yeye kwanza mwenyewe ameshakubali kwa kuwa ameshindwa. Kwa hiyo amekubali udhalilifu, amekubali unyonge, amekubali wengine wamuamulie mambo yake, mambo yanayomhusu yeye, mambo ambayo yanastahiki yeye ajiamulie mwenyewe, achukue uamuzi wake, amewaachia wengine wamuamulie. Na ndipo Alimamu Hussein yale maneno baadhi ya wasomi kama kina Sheikh Haidar Hubbullah wanasema kwa ukiangalia haya maneno si kwa maana kweli alikuwa anataka kuambia hawa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaa an yarani qatila, lala, Asema alikuwa anataka hawa kuwafunga tu mdomo, kwa sababu huwezi kumkinaisha huyu mtu ambaye nafsi yake imeshakufa, hajiamini tena, anaona kwa kuwa mimi siwezi. Kwa hiyo huyu mtu utamkinaisha vipi? Mwisho utamkinaisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa Sheikh Haidar ametoa ni kama ihtimali, sio kwa kuwa ameikubali, lakini anasema huu uwezekano upo. Kwa hiyo hizi nafsi zilikuwa kuanzia wakati ule, mbali ya kuwa kwanza wao wanaamini kwa kuwa wameshindwa, hawawezi, pia wanawavunja moyo na wengine. Ndio leo tukiangalia haya matukio yanayoendelea ulimwenguni, mfano hebu tuangalie matukio ya Gaza. Si utapata wangapi wanazungumza kwa kuwa Gaza sehemu ndogo, sehemu haina chakula, imezingirwa. Vipi watapambana na ulimwengu mzima? Amerika, Uingereza, Ufaransa, utawala wa Kizayuni, ataweza vipi kupambana na utawala kama huu? Sasa ni kutaka kwanza wao wenyewe wanaona wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Amerika ndio alquwa aludhma, akitaka kutupiga tumwache atupige. Ehe, kwa hiyo basi Gaza yeye anyanyue mikono, akubali kuendeshwa na tawala za wengine, wengine ndio wamwamulie kama wanavyoamuliwa wengine katika mambo yao. Ndipo pale katika vita vile vya siku 33 baina Hizbullah na Mzayuni, Said Hassan Nasrullah kuna maneno yake muhimu sana alisema ikiwa hamutotuunga mkono basi msitupige mgongoni. Haya ni maneno muhimu sana, kwa sababu yule asiyekuunga mkono ndo ile ile thakafa ya ihbat, kwa maana yeye kweli nafsi yake itakuwa yeye kama yeye anaona mimi siwezi, kwa sababu mimi sina nguvu ya kupambana na jambo kama hili, sina uwezo wa kulifanya jambo kama hili. Lakini hii ya kukupiga mgongoni ndo hii siasa ya wanafiki. Hii siasa ambayo ni mbovu ni siasa ya kutaka kukumaliza, siasa ya kuzunguka na kwenda kuambia wengine kwa kuwa hawa hawana uwezo, au pia kuwavunja moyo hawa walioko ndani, lengo la kutaka kuumaliza umma, lengo la kutaka umma tutawaliwe na wengine, tuendeshewe mambo yetu na wengine. Na ndipo kuna baadhi ya wasomi wana maneno mazuri, nasema aljuyubu alfarigha aljuyubu alkhaliya lam tamna ahadan min idraki najah bali aluqulu alfarigha walqulubu alkhaliya hiya almania. Kwa maana ikiwa kweli wewe hisabu yako ni ndogo, idadi yako ni ndogo, huna silaha kama alizonazo adui, si kwa maana wewe ati basi ukubali kuwa umeshindwa. Hapana, kwa sababu ndipo wanaposema, wanasema yule unayemuona amesimama kwenye jabali pale hakushuka kutoka mbinguni bwana, amepanda kutoka chini akafika pale, si ndio? Yule ambaye amefikia kwenye mafanikio akafikia yale malengo yake akafika pale alipofika, ameshuka kutoka mbinguni? Si malaika wale. Lau kana fil ardi malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ningeteremsha malaika. Ni binadamu yule anayemuona yuko pale amefanikiwa, hakushuka kutoka mbinguni, amepanda kutoka huko. Kwa hiyo mimi na wewe sawa sawa, mimi na wewe kama mtu binafsi au mimi na wewe kama umma au kama jamii, ni kitu gani kinachotufanya sisi, au ni kizingiti gani au ni pingamizi gani inayoweza kutuziwia sisi tusifike kama alivyofika yule mwingine? Kwa nini yule mwingine afike? Kwa nini mimi na wewe tusifike? Kwa nini mimi na wewe tukubali siku zote mambo yetu yaamuliwe na wengine? Kwa nini tusijiamulie mambo yetu? Ndipo kuna maneno mimi huwa napenda sana kuyakariri kwa sababu ni mfano mzuri sana. Ndio jana kuna klipu fulani nikisikiliza, kuna mama ni wa Kifaransa au ni Mspain, alikuwa akizungumza bungeni akilalamika, akionyesha ile sarafu inayotumika Ufaransa, asema hii ni sarafu ambayo inatumika katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi na inachapishwa Ufaransa, na hizi nchi hazina haki ya kuchapisha hii sarafu mpaka ichapishwe Ufaransa. Na ndo akaonyesha mpaka zile picha.
Mtoto wa miaka 12, miaka 13 yuko katika migodi, wachimba migodi, kwa sababu hana chakula, hawezi kuendesha maisha yake mpaka aende mbio kumtumikia nani? Kumtumikia Ufaransa. Sasa yeye alikuwa yuwalalamika, asema angalia nchi zetu zilivyo, zinawatumia wengine kwa ajili ya maslahi yao. Ni kwa sababu gani sisi tumefika hapa? Ni kwa sababu tumekubali huu udhaifu, tumekubali huu unyonge, tumekubali kuendeshewa mambo yetu na wengine. Kwa nini wao wengine wasimame kwa miguu yao, sisi tusikubali? Ndipo nikasema siku zote mimi huwa napenda kumkariri na baadhi ya wasomi ambao wanasema hizi NGOs, haya mashirika ya misaada ambayo yanakuja kusaidia katika nchi zetu, wao shiari yao au nembo yao wanasema kwa kuwa tunakwenda kusaidia wasiokuwa na uwezo, yani kwa maana Afrika ni bara la madhaifu, ni bara la maskini, ni bara la wanyonge linalohitaji kusaidiwa. Ule mfuko na ukusanywa Umoja wa Mataifa, kisha tunakuja kupewa sisi, huo mfuko unajazwa kutoka, zinatoka huku huku kwetu Afrika, zinakwenda zinajaza ule mfuko na zinajaza mabanki yao, kwa sababu ukiangalia hata World Bank na nyingine zote ni mali ya kutoka kwetu, sawasawa ni almasi, sawasawa ni dhahabu, sawasawa ni uranium, nini zote tulizonazo huku, zile yale madini wanakuja wanachukua kwetu, kisha wao wanadai wanakuja kutusaidia. Sasa tuangalie hatari hapa ya huu msaada wanaotupa. Kweli wanasaidia waliokuwa wanyonge, wanasaidia ambao ni madhaifu, lakini mara nyingine ni udhaifu wa makusudi, kwa sababu wao wana neno la kisiasa linatumika, wanasema alfawdha alkhallaqa, kwa maana kuna lile fujo la makusudi, fujo ambalo limepangiliwa. Kwa maana gani? Kwa maana ili mimi nikitaka kuwatawala, kwanza lazima niwatilie fujo, niwatilie njaa, kisha mimi ndo nitaweza kuwatawala. Ehe, nikishawaekea njaa mimi nitadai nimekuja kuwasaidia. Sasa hapa ndo kuna hatari moja kubwa sana. Ndio kuna neno Waswahili wanasema uso wa kufadhiliwa hauna haya. Hili ni neno moja zuri sana tukijaribu kulizingatia, kwa maana mimi nikishazoea kupewa, kweli ni mtu sina, nimeshazoea kunyosha mkono kupewa, nitapewa, nitapewa, kesho mimi nitaamini kwa kuwa nastahiki kupewa na sina uwezo wa kupeana, sina uwezo wa kusimama kwa miguu yangu, kwa sababu nimeshaikubali ile hali. Mwisho hata nikawa na uwezo wa kutoa, sitotoa, kwa sababu mimi nimeshaamini kwa kuwa mimi ninastahiki kupewa. Na ndio hali ambayo sisi leo tumeifikia. Hatuna tena imani kwa kuwa sisi twaweza kusimama kwa miguu yetu tukajifanyia mambo yetu wenyewe kama umma, tunasubiri wengine waje watufanyie. Ndipo pale mara nyingine utasikia mambo madogo madogo yanafanyika, lakini hatuwezi kufanya. Mfano, taa msikitini imeungua, tutasubiri mfadhili alete. Mfano, kitasa kimeharibika hakifungi, ngoja mfadhili aje. Mfano, dirisha halifungi. Haya ni mambo sisi tunachukulia ni dhihaka, lakini ndio pale pale inaturudisha la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi la muqama lakum farji'u. Hii ndio hali umma, sio kwamba umeanza hapa hapa tulipo, hapana. Tumetoka mbali tukaja tukafikishwa hapa, na sisi tukaikubali hii hali. Tulipoikubali ndo maana sisi hatuwezi kwenda mbele. Kwanza ni mpaka tuhakikishe haya maradhi tumeyatibu. Tukishayatibu haya maradhi ndo tutaweza kusimama kweli, tukatetea haki zetu, tukapigania haki zetu kama umma, kama jamii, na imani 100% tukiamua kweli kusimama tukaondosha hii thakafa ya kuwa sisi hatuwezi, na imani 100% tutafika. Tuchukue mfano mdogo, baadhi ya misikiti hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utapata kila muumini akija, huyu atakuja na bajia, yule atakuja na kaimati, yule atakuja na mkate wa mofa, yule atakuja na mchuzi, yule atakuja na hivi. Utakuta ndani ya ule msikiti wengine ndio futari yao wanaipata pale pale, na hakuna mfadhili aliyekuja, ni wale wale waumini pale. Lakini hatujahisabu kwa kuwa hii ndio hatua ya kwanza ya kutufikishia kwenye makubwa zaidi kuliko haya. Si tunachukulia kitu kidogo, lakini si kidogo.
Uweze kufuturisha watu 50, watu 100 kwa mfuko wa waumini wenyewe. Tusibaki siku zote tukawa tunaulizana kwa nini jamii fulani inaendelea, kwa nini jamii fulani inajiendeshea mambo yake bila ya kuendeshwa na mtu mwingine. Ni kwa sababu wao wameamini waweza, wakaondosha hii thakafa na hii desturi ya kusema kwa sisi hatuwezi. Twaweza. Kwa nini tusiweze? Kwani wao wametuzidi nini? Hawana kitu cha ziada ambacho wametuzidi. Na inawezekana kwa kuwa sisi tumewazidi wao, lakini ni kwa sababu bado hatujaamini kwa kuwa twaweza. Kwa hiyo tujitahidini, tukitaka umma kama umma, jamii kama jamii, tuondoshe hii desturi ya kusema kwa kuwa sisi hatuwezi. Twaweza kusimama na tunaweza kufanikiwa. Hakuna aliyefika kwenye mafanikio bila ya kupata dharubu, kwa sababu maisha ni changamoto. Usipate changamoto kidogo basi ukafa moyo ukaona mimi siwezi. Hapana. Ni kwa nini usiweze? Kwa nini mwingine ameweza? Kwani amefika pale hakutoka mbinguni, ametoka hapa hapa tulipo sisi. Na mara nyingine inaweza ikawa sisi tuko mahali pazuri zaidi na karibu zaidi pako ya kumfikia yule aliyoko pale. Ni bado hatujaamua. Tuamueni na hatujachelewa, kwa sababu maisha inahitaji hatua moja baada ya nyingine, haihitaji sio kuruka, kwa sababu hakuna anayetoka hapa akaruka kufika pale na anaweza kuanguka. Ni hatua moja moja, tuanzeni hivi sasa, twaweza. Sio sisi hatujitokezi kwenye mambo yetu mpaka tusikie kuna mfadhili waje kutusaidia, au tusikie kuna mdhamini waje kutusaidia, au tusikie kuna kitu chataka kutolewa ndio tuje tutake kufanya mambo yetu. Kwani tuamfanyia mtu sisi? Si tunajifanyia sisi wenyewe? Si ni maendeleo yetu? Leo sisi mwisho tumekuja kuwekewa mpaka system za elimu, nidhamu za elimu, nidhamu za maisha, kila kitu wametuwekea ni wao. Leo sisi watakana pia tuishi kama wanavyotaka wao. Ukiishi kinyume na wanavyotaka wao, unaonekana wewe umepitwa na wakati, kwa sababu wametuwekea mizani mbovu na sisi tumeikubali hii mizani. Kwa sababu gani? Tumeshakubali hii al-inhizam, al-ihbatu nafsi, kwa kuwa sisi hatuwezi. Kwa hiyo hii tuiondosheni, huu ni ugonjwa. Inshallah sitaki nirefushe sana kwa sababu mazungumzo ni marefu. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kesho naweza kuyamalizia, kwa sababu kuna nafasi, mfano media ina nafasi gani katika kumaliza nafsi za umma, kumaliza umma, kumaliza jamii. Media ina nafasi moja kubwa sana na imeicheza hii nafasi kutumaliza. Mbali ya media kuna na hawa wanafiki ambao wanapatikana katika kila sehemu, lakini huu ugonjwa tutautibu vipi? Inshallah kesho Mungu akipenda, tukiwa hai tutaendelea na mazungumzo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.